Vijana viva! Viva! Kwa majina naitwa Ernest Makoye Kudema, diwani kata ya Katahoka. Awali ya yote kabisa nimshukuru mwenyekiti wa vijana ngazi ya wilaya pamoja na katibu wake kwa kuweza kukaa na kuratibu ratiba ya utunzaji wa mazingira, lakini ikiambatana na upandaji wa miti kwenye taasisi zetu zinazotuzunguka kwenye kata zetu. Kwa sababu unavyofanya hivi inatuonyesha kwamba vijana na sisi chama ngazi ya kata tuko kitu kimoja, inatujenga kwa umoja. Muendelee kuwa na moyo huu, wale wote mmetoka matawini bila kujali kwamba ni wa Kisuma ni wa wapi. Siku mnapoalikwa njoni mkiambia vijana kuna jambo letu kwenye kata ya Katahoka, njoni, kwa sababu makao makuu yenu ya kata ndiyo hapa Katahoka. Hatuwezi kuambia njoni Kisuma au sisi toka utende Kisuma, ni makao makuu ya wapi? Ya kata. Lakini kwa zoezi hili tulifanya kwenye taasisi zote kwa ratiba zinazoendelea. Sasa hivi tumeambiwa kwamba kuna siku ya jumuiya ya wazazi, na wao kama watakuwa na muunganiko wa kwamba wanahitaji kufanya zoezi kama la upandaji wa miti, watatupa taarifa kwenye taasisi zile ambazo hatukufika, basi tuifanye hiyo, twende tuifanyie kwenye taasisi zile. Lakini jambo la tatu, tuendelee kuitunza hii miti tunayoipanda, tuwahamasishe walimu, tuhamasishe wanafunzi. Sehemu ya taasisi za zahanati, mganga tumeshamueleza na yeye amesema yuko tayari kuitunza ile mti ili ionekane kwenda kuleta tija. Kwa hiyo niwashukuru sana vijana kwa mwitikio wenu. Hata siku nyingine mkihitajika, njoni bila shida, bila shaka yoyote. Mnapoitwa vijana, mjue pale mlipo na diwani yupo, pale mlipo na mbunge yupo, pale mlipo na Engineer Ezra yupo, pale mlipo Mama Samia yupo. Sisi ndio wawakilishi wake. Kama kuna jambo lolote tutawaeleza kwa niaba ya rais wetu, tuwaeleza kwa niaba ya mbunge, tuwaeleza kwa niaba ya diwani, hata ngazi zote za uongozi ngazi ya kata. Kwa leo tungeambatana na viongozi ngazi ya kata, lakini hatukuwa nao kwa sababu ya uzuru. Wangekuwepo hapa katibu na mwenyekiti. Kwa hiyo wana uzuru, hiyo haipingiki, ndio maana leo hawapo hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi tuko kitu kimoja. Lakini pia tunajua zoezi hili tumelianza asubuhi. Niwashukuru kwa moyo wa uvumilivu. Kuna wengine hawajanywa hata chai, hawajanywa hata maji, ila tukwenda kupanda miti kwenye chanzo cha maji na imani wengi ndio wamekunywa maji.